Uamuzi wa kutumwa kwa vikosi vya ulinzi vya Kenya kusaidia polisi katika kudumisha usalama wakati ambapo maandamano yanatarajiwa kuendelea nchini. Haya yanajiri wakati ambapo uwepo wa vikosi vya wanajeshi umezidi kupingwa vikali.
Ni hali ilivyo katika maeneo ya majengo ya bunge, maafisa hao wa polisi wakishika doria baada ya waandamanaji kuzidi nguvu polisi na kuingia ndani ya bunge na kusababisha uharibifu. Pitapita zetu katika maeneo karibu na ikulu ya kitaifa zinaonyesha idadi ndogo ya maafisa hawa walioshika doria, kinyume na juzi na jana ambapo maafisa wa KDF walijaa katika eneo hili wakishirikiana na maafisa wa polisi kutoka kitengo cha GSU.
The citizens have a right to protection. The citizens have a right for us to protect their wealth and their property.
Hali hii ni licha ya tangazo la waziri wa ulinzi Aden Duale aliyesema kuwa maafisa wa KDF watatumiwa kulinda himaya za asasi zote za serikali kote nchini, hatua ambayo inazidi kupata pingamizi.
The civilian forces have failed to deal with the people. The military are not supposed to be in the streets. Army is there to defend the country against foreign aggression, not to deal with internal strifes. And that's why it is very wrong for him in our court to rule that you can continue to maintain army on our streets.
Now, are we saying that the police, the National Police Service is not enough? In fact, it is so laughable that William Ruto, instead of deploying the Kenya Defense Forces to Haiti or wherever he wants to send them, he is deploying the National Police Service, meaning he is actually depriving the people of Kenya of a service that they actually need today as we speak.
Wataalamu wa kisheria wakitilia doa utaratibu uliofuatwa na serikali.
So he has to seek, he has to request for KDF to be deployed, and then he has to put them under the command of the Inspector General of Police. That is not clear in the Gazette Notice, and certainly it cannot be Aden Duale actually who does it. So it is actually the President of Kenya who can go to Parliament, seek permission.
Kikatiba, wanajeshi wanaweza kutumika iwapo kuna hali ya dharura, machafuko au hali ya usalama kutangazwa rasmi, yote ambayo hayajafanyika nchini.
Kenya is not facing any threat. What Kenyans are protesting, honestly, is about bad policies, the finance bill. Now, of course, it has shifted to Ruto must go, and I think probably that's the right thing to do. So there is really no basis on deploying KDF to the streets.
Wanajeshi hawa wakitarajiwa kuendelea kushikilia doria, alivyotaja waziri wa ulinzi, hadi pale ambapo hali ya utulivu itarejea. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.